Mtendaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu na ndugu zangu ambao mko hapa na ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Niombe radhi, lakini kama alivyosema naibu katibu mkuu, hapa kazi tu, na kuna uhitaji mkubwa sana wa walimu katika shule zetu. Kwa hiyo nimeona kusubiri mpaka kesho pia si sawa. Kwa hiyo ningependa kutoa taarifa kwa umma kuhusu nafasi za ajira mbadala kwa walimu wa shule za msingi na sekondari na watumishi wa kada mbalimbali katika sekta ya afya. Kama nilivyosema, nimeona kusubiri mpaka kesho tunaweza tusiwatendee haki walimu na watumishi wa afya ambao wangependa kupata nafasi za ajira. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuja Jumapili kwenye ofisi zetu. Lakini kubwa, napenda kuwatangazia umma wa Watanzania kwamba serikali imetoa kibali cha nafasi za ajira ya walimu 6949 wa shule za msingi na sekondari na watumishi 2726 wa kada mbalimbali za sekta ya afya ili kujaza nafasi wazi za watumishi waliokoma utumishi kutokana na sababu mbalimbali kama vile vifo, kuacha kazi, kufukuzwa kwenye utumishi na kustaafu. Na mtaona katika taarifa yangu nimesema imetoa kibali kwa sababu mara Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoeleza kwamba atatoa ajira ni lazima tupate kibali kutoka management ya utumishi wa umma. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa nafasi hizi, lakini tunashukuru management ya utumishi wa umma kwa kutupa kibali rasmi kwamba sasa mnaweza kwenda kutangaza nafasi hizi za ajira. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nachukua fursa hii kutangazia umma wa Watanzania kuwa taratibu za kuanza mchakato wa kuomba ajira hizo umekamilika na kwamba waombaji wote wenye nia ya kuomba ajira wanaweza kutuma maombi yao kwa njia ya mtandao kupitia kiunganishi cha ajira.tamisemi.go.tz kuanzia leo tarehe 9 mwezi wa 5 2021 hadi tarehe 23 mwezi wa 5 2021. Kwa nikimaliza tu mkutano wangu huu na wanahabari, mfumo utakuwa tayari kupokea maombi kwa wote ambao wangependa kujiunga katika utumishi wa umma katika sekta ya elimu na afya. Na ndugu wanahabari, waombaji wanaotakiwa kutuma maombi ni wenye sifa za kitaaluma kama ifuatavyo. Nikianza na sekta ya elimu, tuna walimu wa shule za msingi ambapo tungependa au tunataka watakaoomba wawe na sifa zifuatazo. Mwalimu daraja la 3A, huyu anatakiwa kuwa mhitimu wa astashahada ya ualimu elimu ya msingi, astashahada ya ualimu elimu ya michezo, astashahada ya ualimu elimu ya awali. Lakini hili baada ya press conference yangu pia hii taarifa tutaipublish kwenye mitandao na magrupu mbalimbali na vyombo vya habari. Mwalimu daraja la 3B anatakiwa kuwa mhitimu wa stashahada ya ualimu wa elimu ya awali, stashahada ya ualimu wa elimu ya msingi na stashahada ya ualimu wa elimu maalum. Na mwalimu daraja la 3B, yes, tumeangalia baadhi ya masomo. Mhitimu wa stashahada ya ualimu katika masomo ya English Language, History na Geography. Kwa upande wa walimu wa shule za sekondari tumeaeka katika makundi makubwa manne. Mwalimu daraja la 3B anapaswa awe ni mhitimu wa stashahada ya ualimu wa masomo ya Physics, Mathematics, Biology na Chemistry. Kama nilivyoeleza, tuna shule nyingi za sekondari ambazo hazina walimu wa physics na walimu wa mathematics. Kwa ajira hizi pia tunaenda kutatua changamoto ya uhaba wa walimu wa physics na mathematics katika shule zetu za sekondari. Na mwalimu wa daraja la 3C ni mhitimu wa stashahada ya ualimu aliyesomea elimu maalumu kwa masomo ya physics, chemistry, biology na mathematics. Mwalimu daraja la 3C ni mhitimu wa shahada ya ualimu wa masomo ya physics, mathematics, chemistry na biology. Na mwalimu daraja la 3C mhitimu wa stashahada ya uzamili katika elimu, yaani postgraduate diploma in education, Na lazima awe mwenye shahada ya kwanza, yaani bachelor degree, yenye masomo yaliyotajwa katika aya ya pili na ya tatu hapo juu. Ndugu wanahabari, tunatambua kwamba wapo wahitimu waliosoma nje ya nchi. Hawa wanaweza kuomba, lakini wanatakiwa kupata namba ya ulinganifu wa matokeo, equivalent number, inayoanza na herufi EQ kutoka Baraza la Mitihani la Tanzania ili kuwawezesha kuingia kwenye mfumo wa ajira. Lakini pia waombaji waliosoma vyuo nje ya nchi wanatakiwa kupata ithibati ya masomo yao kutoka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, yaani TCU, ili vyeti vyao viweze kutambuliwa na kupata uhalali wa kutumika hapa nchini. Aidha, tumeeleza sifa za jumla za waombaji wa nafasi hizi ambazo tumezitangaza. Kwanza, awe Mtanzania, awe na umri usiozidi miaka 45. Kama umeshafikisha miaka 45 unakosa sifa ya kupata ajira katika utumishi wa umma. Lakini awe hajawahi kufukuzwa, kuacha kazi au kustaafishwa katika utumishi wa umma isipokuwa kwa kibali cha katibu mkuu kiongozi. Awe na namba ya kitambulisho cha taifa. Na kwenye hili tumejadiliana sana jana kwamba iwe ni moja ya sifa au isiwe sifa, lakini tumepata maelekezo kutoka Sekretarieti ya Ajira, wamesema hii ni lazima. Kwa hiyo wale ambao walimu hawana TIN number, kuomba TIN number ni dakika chache sana. Kwa hiyo ndio maana tumetoa muda huu ili waweze kupata TIN namba ya kitambulisho cha taifa, kwa sababu bila hivyo huwezi kuingia katika utumishi wa umma. Lakini pia wawe wenye shahada na stashahada za NACTE na TCU, waambatanishe cheti cha kuhitimu mafunzo na transcript. Waombaji wa stashahada na stashahada za NECTA waambatishe cheti cha mafunzo katika sehemu mbili. Weka cheti unaambatanisha, lakini pia kuna sehemu ya kuweka nakala za matokeo yako, transcript. Lakini pia walimu wenye ulemavu wenye sifa zilizoainishwa sawa na tangazo hili, wao tunaomba watume maombi yao ya kazi kwa nakala ngumu, hard copy, kwa EMS. Maombi yao yaeleze aina ya ulemavu wao na kuambatisha picha zao na yatumwe kwa anwani ifuatayo. Kwa hiyo tumetoa special consideration kwa walimu wenye ulemavu. Wao watatuma kwa hard copy Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, SLP tumeweka pale, lakini pia tunataka yapitie kwa ofisi ya Waziri Mkuu kwa sababu wao ndio wanashughulikia watu wenye ulemavu. Alafu tumesema aione mkurugenzi wa kitengo cha watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunataka watume kwetu, lakini pia wapeleke kwa ofisi ya Waziri Mkuu SLP 980 40 48 0 Dodoma, aione mkurugenzi wa kitengo cha watu wenye ulemavu. Naomba nisiseme nafasi hizi ambazo tunazitaja kwa upande kwa walimu iko very clear. Niko katika sekta ya afya, naomba nisizisome nafasi hizi ambazo tutazitangaza, lakini basically tunatafuta daktari daraja la pili, daktari wa meno daraja la pili, tabibu daraja la pili, tabibu msaidizi, tabibu wa meno daraja la pili, tabibu meno msaidizi. Dr. Ntuli anataka nizisome zote, okay. Mfamasia daraja la pili, teknolojia dawa daraja la pili, mteknolojia msaidizi dawa, mteknolojia maabara daraja la pili, mteknolojia msaidizi maabara, mteknolojia mionzi daraja la pili. Mionzi hii kama unavyofahamu, serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa ya kuweka miundombinu ya vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Kwa tumejenga pia na kununua vifaa kama ultrasound, x-ray. Kwa hiyo kuna uhaba mkubwa sana wa wataalamu wa mionzi katika vituo vya afya na hospitali zetu. Lakini pia tunahitaji afisa muuguzi, maafisa wauguzi daraja la pili, afisa muuguzi msaidizi daraja la pili, muuguzi daraja la pili, mtoa tiba kwa vitendo daraja la pili, afisa afya mazingira daraja la pili, afisa afya mazingira msaidizi daraja la pili, msaidizi wa afya, katibu wa afya daraja la pili, afisa ustawi wa jamii daraja la pili na afisa lishe daraja la pili. Na kwa upande pia wa sekta ya afya tumeweka sifa za ujumla kwa waombaji: awe raia wa Tanzania, awe na umri usiozidi miaka 45, Awe na namba ya kitambulisho cha taifa, na hili nataka kulisisitiza, ni muhimu kweli. Yaani unaweza ukakosa ajira endapo hutaweka namba ya kitambulisho cha taifa, kwa sababu ile namba unaweza ukaipata bila kupata ile kadi. Namba unaipata nadhani ndani ya muda mchache. Lakini pia awe na vyeti kamili vya mafunzo ya fani aliyosomea, asiwe mwajiriwa wa serikali au asiwe wa hospitali za mashirika ya dini ambaye mshahara wake unalipwa na serikali, kwa sababu huyu tayari ameshaingia kwenye mfumo wa serikali kuu wa kulipwa mshahara. Na asiwe mwajiriwa wa serikalini au amewahi kuajiriwa serikalini. Na maombi pia yanapaswa yaambatanishwe na nyaraka zifuatazo: nakala ya cheti cha kidato cha 4-6, nakala za vyeti vya taaluma, nakala ya cheti cha kuzaliwa, nakala ya cheti cha usajili kamili full registration, au leseni ya kufanya kazi ya taaluma yake husika. Kama ni muuguzi, tunataka pia awe ameambatanisha nakala ya leseni yake ya uuguzi, au kama ni daktari pia tupate nakala yake. Awe na namba kitambulisho cha taifa na maelezo binafsi yakionyesha umri, anwani kamili na namba ya simu ya kiganjani pamoja na anwani, namba za simu za kiganjani za wadhamini wasiopungua wawili. Na ndugu wanahabari, niseme kwamba yapo mambo muhimu ya kuzingatiwa kwa waombaji wote, na hili nataka kulisisitiza kwa sababu katika mwezi huu ambao nimekaa ofisi ya Rais TAMISEMI, kila mtumishi wa halmashauri wengi sana ambao wako kwenye halmashauri za vijijini wanataka kuhama kwenda mijini. Yaani mtu anasubiri tu akishapata check number kesho analeta maombi ya kuhama. Kwa mambo ya kuzingatia, waombaji wote wawe tayari kufanya kazi katika halmashauri watakazopangiwa. Hili ni muhimu sana. Kuna watu watasema sawa, niko tayari kwenda Kakonko, niko tayari kwenda Buhigwe, niko tayari kwenda Chemba. Akishapata tu check number anataka kuhamia Dodoma jiji, atataka kuja Dar es Salaam, atataka kwenda Arusha. Kwenye hili naomba niseme, yoyote ambaye ataomba awe tayari kufanya kazi katika halmashauri watakazopangiwa, kwa sababu tunao mchanganuo wa uhitaji wa watumishi wa elimu na afya katika halmashauri zetu. Tunajua ni halmashauri zipi ziko katika hali mbaya zaidi. Sasa sio yule ambaye yuko mbaya zaidi tukaenda kumpangia watu alafu kesho wanataka kuhama. Lakini pia wawe tayari kufanya kazi na mashirika au taasisi zilizoingia ubia na serikali. Na mara baada ya kupangiwa kituo cha kazi, hakutakuwa na nafasi ya kubadilishiwa kituo cha kazi. Na hili tumelisisitiza kweli, kwa sababu mimi kati ya mambo makubwa ninayoyapata kwenye simu yangu, watumishi wanataka kuhama, na wote wengi wanaotaka kuhama atoke kijijini aende mjini. Mimi kama kuna mtu anataka atoke mjini aje kijijini, yani hao nimeshawaambia wawape go ahead. As long as unatoka halmashauri ya Dodoma CC, unataka kwenda Chemba, unataka kwenda Kondoa, hao wala hatuna shida nao. Lakini watu wengi wanataka kuja Dodoma mjini, wanataka kwenda Dar es Salaam, Temeke, Kigamboni, Ilala, wanataka kwenda Tanga jiji. Kwa mfano Tanga, watu hawataki kwenda Bumbuli, hawataki kwenda Lushoto, wanataka wakae Tanga jiji. Na ndio maana ukiangalia hata uwiano wa watumishi Tanga jiji, wana watumishi availability ni zaidi ya asilimia 85. Lushoto watumishi waliokuwepo uhaba ni zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo hatuwezi kuivumilia. Kwa hiyo wanaoomba, tukisha kupangia kituo cha kazi, hutakuwa na nafasi ya kubadilishiwa kituo cha kazi. Tunajua ni haki ya mtumishi wa umma kuhama, lakini ziko taratibu. Kwa sasa hivi tumehemewa. Tunatambua umuhimu wa mtumishi wa umma kwenda kukaa na mume wake au mke wake, lakini sasa hivi karibu kila mtu ameolewa. Ndio hivyo sasa, UPA ni serious, ndio ukweli. Kila mtu yani wenye waume wamezidi, wenye wake wamezidi. Sasa mnawapeleka wapi? It really ndio hiyo inabidi tu sacrifice vitu vingine, inabidi tufumbe macho. Lakini tumesema angalau basi utakaa miaka 3. Baada ya miaka 3 tunaweza tuka consider mambo ya uhamiaji. Ni haki yenu, hata mimi natamani kama tungeweza watu wote wakahama. Lakini wote bahati mbaya wanaohama wengi wanataka kutoka kijijini aende mjini. Hawa wanaume au wake wako mijini tu. Ndio maana wa vijijini hawana wake au waume. Kwa hili kwa kweli tutaliangalia. Niseme tu kwamba Nataka kusisitiza maombi yote ya ajira yatumwe kupitia kwenye mfumo wa maombi ya ajira Ofisi ya Rais TAMISEMI kama tulivyoonyesha kwenye tangazo hili. Hakuna maombi yatakayopokelewa kwa njia tofauti na ilivyoelekezwa isipokuwa kwa waombaji wenye ulemavu. Na kwenye hili nataka kusisitiza pia kwenye maombi. Kwa nini nimeamua kufanya press conference leo Jumapili? Matapeli wameshaibuka. Yaani watu wameanza kuibiwa fedha kwamba ajira zipo, watu wanatoa 100,000, wanatoa milioni 500,000, ni 500,000 na milioni 5. Jamani, usije ukatoa fedha yako milioni 1 wala 500,000. Ajira zitatolewa kwa haki. Na kama kuna mtu ana ushahidi ameomba nafasi na amempa mtu hela, namba yangu ipo, anitafute, nitamsikiliza, kwa sababu nawatafuta wawili tu ili tuonyeshe mfano. Sisemi kwamba hakuna watu ambao sio waaminifu ndani ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, wanaweza wakawa wapo. Tuleteeni ushahidi, tuleteeni taarifa, tuchukue hatua. Na ndio maana nimeona mpaka kesho kuna watu watatapeliwa. Yaani ndio maana hapa kama mmeona nilikuwa namwambia naibu katibu mkuu, mfumo nikitangaza uko online utakuwa tayari? Amenithibitishia mfumo uko tayari. Naomba sana ndugu zangu, usije ukatoa fedha. Omba kwa kuzingatia maelekezo ambayo tumeyatoa na sisi tutatenda haki. Na sasa hivi tumesema kuna wengine kulikuwa wanasema wamemaliza 2016 17 hawajachukuliwa, wamechukuliwa wa karibuni. Kwa hiyo tumeeleza pia wote ambao wana sifa, muhimu tu ni vigezo vile, tutawapa kipaumbele. Kwa hiyo muda wa kutuma maombi kama nilivyosema ni kuanzia leo. Nikimaliza tu mfumo uko wazi tarehe 9 mwezi wa 5 2021 hadi tarehe 23 mwezi wa 5 2021. Lakini tunatambua labda kuna watu wanaweza wakapata changamoto za kutuma maombi. Kwa hiyo tunacho kituo cha huduma kwa wateja cha Ofisi ya Rais TAMISEMI kitakuwa wazi kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 12 jioni kwa kipindi chote cha kuwasilisha maombi. Kwa hiyo kituo cha huduma kwa wateja kitakuwa wazi. Na niombe pale pia isiende kwenda kulobi. Hakuna lobbying. Pale nimejaribu kuomba, labda nimekataa system, cheti changu hakijaingia, hakuna kingine utakachosaidiwa. Na mimi pia nataka kusema, yani wala mtu asisumbuke kumtafuta sijui waziri, kumtafuta naibu waziri au katibu mkuu. Tutahakikisha walioomba kupitia mfumo ndio watapata nafasi. Tunafahamu nafasi ni chache, wenye uhitaji ni wengi. Kwa hiyo kubwa tutatenda haki. Na kama nilivyosema, kituo hiki pia kinalenga kusaidia waombaji watakaohitaji maelezo au ufafanuzi zaidi katika kukamilisha maombi yao. Ndio kituo hiki jukumu lao. Kwa mawasiliano na kituo cha huduma kwa wateja tumia namba za simu 026 21 60 210 na 0735 16 02 10. Na naibu katibu mkuu tuhakikishe kinafanya kazi kweli. Maana sio tumeweka namba za simu alafu watu wanapiga hawapokelewi. Na kwa taarifa hii pia nataka kuzielekeza halmashauri zote nchini kujiandaa kupokea watumishi wapya, ikiwemo kutenga fedha za kujikimu na stahiki nyinginezo kwa watumishi wa ajira mpya kwa kada za afya. Hili nalisisitiza. Huko nyuma tumekuwa tukitenga, tukipeleka, tukitoa nafasi za ajira, watu wanaenda, labda mtoto ametoka, tuchukulie ametoka Dodoma, anaenda halmashauri ya wilaya Nkasi. Binti mdogo au kijana mdogo anatakiwa apate stahili posho ya kujikimu ya siku 14. Anafika Nkasi, anakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne hapewi posho yake ya kujikimu. Kwa hiyo kwa kila mkurugenzi ambaye tutamletea watumishi wapya, lazima wajiandae kupokea watumishi, ikiwemo kutenga fedha zao. Amefika, hiyo hela akipata, ndio mtu anaenda kukodi chumba, ndio mtu anaenda kununua kitanda na godoro na vitu vya kuanzia maisha. Sasa yule mtu atakuwa pale comfortably, lakini anaenda pale anasubiri mshahara. Na mshahara baada ya mwezi kuna changamoto pia nyingine za hazina, mshahara unaweza ukachelewa. Kuna baadhi, lakini unatoka kwa wakati. Kwa hiyo kwenye hili wakurugenzi wote ambao tutawapelekea watumishi, kwangu mimi sitawaelewa watumishi wapya wameenda, wamekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki inapita hawajawapa posho yao ya kujikimu, kwa sababu wao wenyewe wakitaka kutoka hata nje ya vituo vyao vya kazi, Wanapata posho. Kwa nini wawanyime hao ambao wametoka mbali? Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, niliona nitoe hii taarifa kwenu ili niweze kuwafikia Watanzania, hususani Watanzania ambao wangependa kujiunga na utumishi wa umma kwa upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI katika sekta ya elimu na afya. Na kama kuna maswali, maoni, ushauri, tupo tayari kuyajibu pamoja na wenzangu hapa. Karibuni sana. Au nimeeleweka? Karibu salama. Chess Chidawali.
Mheshimiwa Waziri, mimi la kwangu sio swali, lakini nilitaka utusaidie. Sijui kama mmejaribu kuconsult na watu wa NIDA, maana ulipotangaza hawa wanaokuja wa stashahada na nini, ni vijana wengi ambao vyuo vyetu viko kwenye mtawanyiko. Wengi wamehangaika kujiandikisha, mtu anachukua miezi minne mitano hajapata namba tu, sio kitambulisho, namba tu ya NIDA. Sijui mmejaribu kucheki nao huko wanawezaje kuwasaidia kundi la namna hii, ama vinginevyo mnaenda kuwakosesha nafasi kwa kitu ambacho sio kosa lao.
Okay. Jingine?
Jingine
Jina Chidawali namfahamu wewe.
Mohamed Zembo, Global TV.
Mohamed wa wapi?
Kumekuwa kuna changamoto ya mfumo kwamba watu wakiingia kwenye mfumo kumekuwa kuna usumbufu. Je, sasa hili mnawahakikishia vipi ambao
Sawa.
wanaomba mfumo uko strong au utakuwa kuna changamoto ambazo tumeziona kipindi cha mwanzo?
Sawa. Jingine?
Mheshimiwa, naomba kuuliza kwa wale ambao labda walikuwa wamechaguliwa wanarudishiwa majibu kwa mfumo huo huo wa email au wanarudishiwaje majibu?
Okay. Sawa. Kuna jingine? Haya, tuanze la Oliver anazungumza majibu, naibu katibu mkuu.
Asante.
Labda pia na la NIDA, kwa sababu NIDA jana nilikuacha ukaongea na watu wa utumishi.
Alamida ya.
Yes.
Kuna mambo mawili ambayo tunayafanya sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo lazima yaendane na taratibu za utumishi wa umma. Kwenye utumishi wa umma, moja ya jambo lazima tuajiri mtu ambaye ni Mtanzania. Na kitu cha pekee ambacho kinaweza kubainisha kwamba mtu ni Mtanzania ni namba ya NIDA. Kwa hizo ni taratibu za kiujumla za ajira kwenye utumishi wa umma. Lakini taarifa tulizozipata ni kwamba hizi namba za National Identification Number, NIN, zinaweza kupatikana. Na kama una special case unaweza ukaenda kwenye ofisi ya NIDA iliyokuwa kwenye wilaya yako ambayo wewe upo, na unaweza waka fast track hilo ili uweze kupata ile namba ya National Identification Number. Na ndio maana hatujataka kitambulisho. Kimsingi ilitakiwa iwe kitambulisho, lakini baada ya Mheshimiwa Waziri kuliangalia aliona ni lazima hawa watu wapatiwe nafasi na tuweke haki sawa, kwamba tuweze kubainisha, tuweze kuwa na uwezo wa kubainisha Utanzania wake, lakini pia tuweze kuweza kuaccommodate hao wote. Na imekuwa ikifanyika hata kwenye ajira nyingine za utumishi wa umma, sio kwamba kwa walimu tu. Jambo la pili, majibu yatatolewa kama ilivyokuwa mwanzo. Huu ni mfumo wa kupokea na kuchakata maombi. Tunafanya hivi ili kupunguza contact na mtu. Hatutaki ile personal contact, kwa sababu mwanzo kulikuwa na malalamiko mengi, kulikuwa na malalamiko ya rushwa. Mheshimiwa Waziri ameliweka vizuri na amelielezea. Sasa hivi uhitaji kuja ulipokuwepo, pandisha maombi yako, na Mheshimiwa Waziri ameelekeza kwa mara ya kwanza kituo chetu cha huduma ya wateja kitakaa kwa zaidi ya masaa 12 siku nzima. Kazi yake ni mbili: kutatua changamoto za mfumo zinapotokea, kwa sababu saa nyingine zinatokea kule mwombaji alipo, kuwa na network iko chini, au zinaweza katokea kwetu kwa kuzidiwa. Na ndio maana kituo kitafanya kazi kwa masaa 12 kila siku kuhakikisha hilo tatizo halitokei. Nadhani hii nitakuwa nimejibu Mheshimiwa Waziri pamoja na lile ambalo na swali la pili kuhusu mfumo kuwa chini.
Mfumo, changamoto ya mfumo hiyo kwa kweli hata hili mimi nataka kusema kama alivyosema Mohamed. Kwa sababu hata hili la mfumo hakikisheni kwamba unakuwa online au vizuri.
Online, yeah.
Sababu mtu anaweza akaenda kwa mfumo ameweka bando lake anaomba. Sasa sijui watu wa mfumo hawapo, lakini nataka tu kusisitiza.
Yupo. Yupo.
Hili ni very important kwa sababu mtu anaweza akaweka bando lake la shilingi 5,000 alafu akaomba, alafu baadaye maombi sijui akakata. Kuna mtu anaweza akasave zile taarifa zake alafu baadaye akarudi. Labda uje mjibu Mohamed. Aje akae kwa hivyo au ni sawa? Njoo huko.
Ukae kwenye mic.
Mike. Especially natamani ile mtu asave zile taarifa alafu baadaye nakuja kusendi. Yes. Pembeni tu hapa asimame. Sawa.
Mheshimiwa Waziri, kutoa hofu, swala la mfumo liko vizuri sana. Hatutegemei kwenda down. Na kwa wale ambao endapo kama yeye bando lake kule itaisha, mfumo pale atakapoishia ndipo atakapokuta.
Kwa atakuwa kuna options za kusave mara kwa mara.
Exactly. Yani pale yeye anapojaza mtumo ni auto save. Unajisave moja kwa moja. Kwa bahati mbaya yeye bando yake ikiisha, kama alishia kuweka cheti cha kidato cha 4 na cha 6 kitaishia pale, itakuja hatua ile ambayo yeye alisalia kuimaliza. Kwa hiyo swala mfumo liko vizuri mheshimiwa.
Na waambie inachukua muda gani kuanza yani how long does it take kuanza kujaza mpaka kukamilisha? Mtu ajiandae.
Ndani ya dakika 2 kila mtu ameshamaliza.
Haiwezekani.
Kama mtandao wake uko vizuri, ndani ya dakika 2 ameshamaliza.
Hapana, hiyo kuatachi tu. Haya, andika jina lako Ummy Mwalimu. Hapana, naomba useme ukweli. Dakika 2 gani hiyo kuandika jina Ummy Mwalimu, date of birth tayari. Useme ukweli, msidanganye watu. Waambieni ukweli kwamba kujaza itachukua ndani ya dakika 15 utakuwa dakika 2 haiwezekani.
Mheshimiwa Waziri,
Apeleke mbele vipi?
Yaani sio dakika 2, bora dakika 15. Si unajua ni nyingi.
Ndio.
Yeye anasema 2.
Haiwezekani 2, haiwezekani. Yaani 2 hiyo nikijaza jina langu Ummy Mwalimu, date of birth hii, domicile Tanga, dakika 2 zishaisha. Umeolewa sijaolewa, dakika 2 zishaisha hapo, sijatachi cheti changu.
Mheshimiwa Waziri, ujazaji tunaweza tukasema kwa sababu kitu kinachochukua muda mwingi ni attachment.
Ndio.
Na zile kuna sehemu nne, kuna zile personal details, alafu unakuja kwenye sehemu ya pili ya historia yako. Kama atakuwa yuko conversant na kompyuta inaweza ikamchukua mpaka dakika labda 15. Lakini hatuwezi kusema maximum muda kwa sababu ina depend na competence ya mtu kwenye kompyuta na network yake.
Hapo sawa. Sawa. Basi kuna maswali mengine? Yes please.
Kwa sababu tuko live, kuna swali limeulizwa huku, issue ya TIN number. Hiyo nao
Sio TIN, nini?
NIDA.
Nini? No, sio nini. Yaani wanadai kwamba kuna ambao walishapata ajira wakaambiwa walete TIN nini? TIN number. Hilo wanataka ufafanuzi.
TIN number ni kweli.
Ile ni process ya ajira. Baada labda tueleze hivi Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako.
Ndio.
Baada ya mtumishi kupata ajira, hapa ameleta nakala. Anatakiwa abebe nakala ya vitu vyake vyote original akaripoti kituo alichopangiwa. Pale kuna mahitaji tofauti zaidi ya haya. Kwa sababu ndio unaingia kwenye utumishi wa umma. Kwa moja ya mahitaji hayo ni kuwa na TIN number ili kuweza kutrack na ni kuweza kumwattach, na hiyo ni hitaji ambalo wala sio tatizo, sababu atakapoenda kuripoti kazini watamuaccommodate, na kama ana changamoto atakuwa atasaidiwa na mwajiri wake.
Na hilo hata sisi sasa hivi niseme ni utaratibu mpya hata wabunge. Bunge lililopita alikuwa hatuandiki TIN number, ila sasa hivi kwenye serikali ili uweze kuanza kupata mshahara lazima uwe na TIN number. Kwa hiyo wala sio shida. Sisi tunachotaka, hatutaki kitambulisho cha taifa, namba ya kitambulisho cha taifa. Namba, yes. Namba ya kitambulisho cha taifa. Na hilo ni sharti kama nilivyosema jana, nilitaka kuiondoa hii sharti. Lakini tumeongea na utumishi wanasema haiwezekani, ni lazima iwepo. Kwa hiyo mimi niombe tu vijana wetu ambao wanapenda kujiunga na utumishi wa umma kupitia nafasi hizi za walimu 6949 na watumishi 2100 na watumishi wa afya 2726 kwenda kuprocess kupata namba kitambulisho cha taifa. Haichukui hata siku, unaipata siku hiyo hiyo ukijaza. Kwa hiyo ni muhimu sana. Otherwise kuna maswali mengine tumemaliza? Kuna maswali mengine online? Hakuna. Basi tunawashukuru sana, na kama nilivyosema tunaomba taarifa hizi sahihi ziwafikie wananchi, lakini kubwa ni kuepusha utapeli, kwa sababu tumeona vitendo vya utapeli vikiwa vimeanza. Hata mimi nadhani mmeona kuna peji zimefunguliwa kwamba ajira zipo za ualimu, tuma namba hii, hapana. Na mikopo pia imetoka, lakini jana nimeona na ajira. Yaani sasa hivi kwa naomba sana watu wawe najua uhitaji ni mkubwa, nafasi hizi ni chache, lakini pia niwatoe hofu, hizi ni ajira mbadala. Lakini bado Mheshimiwa Rais ameahidi kuendelea kutoa ajira kwa watumishi wa umma zaidi ya 40,000 ikiwemo kupandisha madaraja. Kwa hii pia isiwe kama nikikosa sasa hivi basi unakata tamaa. Tutaendelea kuajiri kadri serikali itakavyotupa kibali cha kuajiri. Basi Jumapili njema jamani.